Yes, kwa mpenda soka atakuwa amefurahia kikosi cha Taifa Stars ambacho kimetangazwa na kocha Miguel Angel GAMONDI, kocha wa Singida Black Stars ambaye kwa sasa amechukua mikoba ya Hemed Morocco kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania kuelekea kwenye michezo ya kirafiki ya mwezi Novemba, huku akiwa anaandaa timu kwa ajili ya AFCON pale nchini Morocco. Kocha Miguel GAMONDI, hiki ni kikosi chake cha kwanza kabisa amechagua na amepita na wachezaji, na miongoni mwa watu ambao amewarejesha kwenye kikosi cha timu ya Taifa Stars ni bwana mdogo Kelvin John Mbappe wa Tanzania, ambaye amekuwa akitupwa nje katika kipindi chote ambacho kocha Hemed Morocco amesimama kocha mkuu, watu wamepiga kelele sana, lakini Miguel GAMONDI tu kuingia anajua potential ya bwana mdogo na amemjumuisha kwenye kikosi chake. Wacha tu nikwambie, hakuna furaha kubwa ambayo watu wengi wamefurahia kuona baadhi ya wachezaji pia wakiitwa kwenye kikosi hiki cha Taifa Stars chini ya kocha Miguel GAMONDI. Watu wengi wakizungumza wakienda mbali ya kwamba hawa ndio makocha professional, hawaangalii uchawa wa kuita wachezaji kwa kuwatumia majina. Lakini pia kuna wachezaji ambao wamechinjwa humu humu. Sasa sijui wapinzani watasema vipi. Hebu tusikilize kikosi. Goalkeeper amemuita Yakuba Suleiman Simba Sports Club, Hussein Masalanga Singida Black Stars na Zuberi Foba kutoka Azamfc. Mabeki Bakari Nondo Mwamnyeto Young Africans, Shomari Kapombe Simba Sports Club, Muhammad Hussein Young Africans, Alphonse Mabula Shamakhi Azerbaijan, Mudathir Yahya Abbas Young Africans, Wilson Nangu Simba Sports Club, Novatus Dismas Göztepe FC ya nchini Uturuki, Pascal Msindo Azamfc, Ibrahim Abdulabaka Young Africans, Haji Mnoga Salford City Uingereza, Dickson Job Young Africans, Habib Idi Singida Black Stars. Washambuliaji ni Tarryn Allarakhia Rochdale kutoka Uingereza, Charles M'Mombwa Florian FC, Martha Suleiman Mwalimu Simba Sports Club, Faisal Salum Abdallah Azamfc, Maurice Abraham Simba Sports Club, Abdul Suleiman Sopu Azamfc, Paul Peter JKT Tanzania na Kevin John Aalborg BK Denmark. Hao ndio wachezaji ambao wameitwa na kocha Miguel GAMONDI kwa ajili ya kutengeneza timu ya taifa ambayo itacheza michezo ya kirafiki ya FIFA mwezi Novemba. Nje Kibu Dennis, nje Yusuf Ali Kagoma na wachezaji wengine ambao hawajapata nafasi ya kuitwa, lakini hiyo sio sababu. Hii ni mechi ya kirafiki na ndio maana hata akina Pacome Zouzoua kwenye timu yao ya Ivory Coast wamepumzishwa baadhi ya mastaa ambao sio lazima waende wakacheze michezo hii, kwa maana tayari timu ishafuzu, isha qualify wao kule FIFA World Cup. Kwa hiyo kuna namna wanaangalia potential ya mchezaji na mechi husika. Hicho ndio kitu kikubwa cha kuzingatia. Charles.